Oh yes, God bless you. Leo nitakufundisha mambo 7 ya kumwomba Mungu kabla haujamuomba pesa. Pesa ni matokeo ya kazi ya mtu ambayo huwa anaifanya hapa duniani. Mtu yoyote baada ya kufanya kazi fulani, reward yake ni pesa. Ingawa sio kila kazi unayofanya unaweza ukalipwa pesa, lakini mara nyingi ukifanya kazi fulani, malipo yake yanathaminishwa kwa kiasi cha fedha ama pesa ama hela. Inatumika kwenye lugha tofauti tofauti. Sasa kabla haujamuomba Mungu akupe baraka za pesa, jitahidi kwanza umuombe haya mambo makuu 7. Nitaenda haraka haraka kidogo. Jambo la kwanza la kumuomba Mungu kabla haujamuomba pesa. Cha kwanza, hakikisha unamuomba upendo, kwa sababu ukiwa na pesa nyingi alafu ukakosa upendo kwa watu, utajikuta unatumia pesa hizo kuwanyanyasa watu. Mtu mwenye pesa ambaye hana upendo na jamii atatumia pesa kukomesha watu, kitu ambacho kinaweza kikamsababishia mwisho mbaya katika mfumo mzima wa maisha yake. Vile vile muombe Mungu hekima. Jambo la pili la kumwomba Mungu kabla hujamuomba pesa, muombe Mungu hekima. King Solomon alikuwa ni miongoni mwa wanadamu tajiri ambaye hakuwahi kutokea na inasemekana huenda hatakuja kutokea kabisa. Lakini kabla ya Mungu kumbariki pesa nyingi na utajiri mwingi, fedha, dhahabu, aliweza kumbariki hekima za kuweza kutawala hiyo fedha ili dunia iweze kuona ukuu wa Mungu kutokana na utajiri wake. Sio dunia ijute kwa nini fulani amekuwa tajiri. Namba 3, muombe Mungu juhudi. Kabla hujamuomba Mungu fedha, ukiwa na pesa alafu ukiwa hauna juhudi, utajiri wako hautodumu kwa muda mwingi, kwa sababu utajikongoja kongoja kwa sababu ya ukosefu wa uchapakazi kwa bidii. Baada ya muda utadrop na utakuwa historia mbaya. Hakuna kitu kibaya ulimwenguni kama ulikuwa na pesa nyingi alafu kuna vitu vikatokea ukadrop, ukajikuta unaishi maisha ya kimaskini. Ndugu yangu, hiyo inakuwaga mbaya. Unaweza kujikuta hata ndege wa angani wanakucheka. Jambo la 4, muombe Mungu akupatie utu na ubinadamu. Matajiri wengi wamekuwa na sifa mbaya za kukosa utu, na wengi wao wanakuwa na mwisho mbaya kwa sababu wanakuwa wanalipiziwa sana visasi na watu ambao waliwahi kuwafanyia ukatili. Sasa kuliepuka hili, muombe Mungu akupe roho ya ubinadamu na utu kabla haujashika pesa. Usipuuze hii elimu, itakusaidia siku Mungu atakapokuinua kiuchumi. Jambo la 5, muombe Mungu akupatie moyo wa shukrani. Watu wengi wenye pesa huwa hawana shukrani. Hadi kuna misemo ya wahenga inasema shukrani ya punda mateke, hivi na hivi, na misemo mingine mingi sana. Hii inatokana na watu wengi ambao Mungu anawabariki wanapoteza moyo wa shukrani, wanaanza kujisahau, wanatenda mambo ovyo, kitu kibaya zaidi hichi. Jambo la 6, muombe Mungu akupe moyo wa kuridhika. Watu wengi wanatamaa, mtu ana mapesa mengi mengi mengi, anakosa moyo wa kuridhika, anaanza kudhulumu watu ovyo, anaanza kudhalilisha watu ovyo kwa sababu tu ana pesa, na anatumia pesa kuwafanya wanyonge wazidi kuwa watumwa. Ni kitu kibaya sana. Muombe Mungu akupatie moyo wa kuridhika na kile ambacho amekupa kwa muda huo. Lakini jambo la mwisho, Mungu hakupe hofu yake, hofu ya Mungu. Siku Mungu atakapokupa pesa, mwambie Mungu akupatie hofu ya Mungu ili uwe na miiko. Kutaka kufanya hichi ila Mungu hapendi. Hivi na hivi. Utajikuta unakuwa mwanadamu ambaye unaenjoy maisha yako ya utajiri. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.